Rais Tshisekedi amtaka Lukonde kuendelea kwa muda baada ya kujiuzulu. Kenya haipo tena kwenye hatari ya kushindwa kulipa madeni yake, asema Rais William Ruto. Popote ulipo mtazamaji, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA hapa Swahili. Jina langu ni Hubbah Abdi, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Rais wa DRC Felix Tshisekedi amemtaka waziri mkuu aliyejiuzulu Sama Lukonde na serikali yake kuendelea kwa muda mpaka pale serikali mpya itakapoundwa. Waziri Sama Lukonde alijiuzulu hapo jana, japo hakutoa sababu ya kujiuzulu kwake na serikali kamili. Wachambuzi wanasema huenda hii inatokana na mivutano ya kisiasa inayojitokeza juu ya mchakato unaoendelea wa kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya baada ya uchaguzi mkuu wa Disemba na mapigano yanayoendelea mashariki mwa DRC. Hatua ya kujiuzulu kwake inakuja baada ya muda wa siku 8 uliokuwa umetolewa kwa wajumbe wa serikali waliochaguliwa kuwa wabunge wa bunge la taifa nchini humo kumalizika Jumanne Februari 20 saa 6 usiku. Na tukiondoka DRC mtazamaji, sasa tuelekee Kenya ambako Rais William Ruto amesema Kenya ilijipatia fedha nyingi kutokana na mauzo ya hisa za Eurobond hivi karibuni zenye thamani ya dola 6.2. Hata hivyo, Ruto amesema utawala wake uliamua kulipa deni iliyokuwepo la Eurobond ili kuwa tayari kushiriki ununuzi mpya unaotarajiwa kuanza Juni mwaka huu. Akiwahutubia wanahabari mjini Naivasha, Ruto alisema kuwa ingawa Eurobond ilikuwa na idadi kubwa ya wateja, utawala wake ulipiga jaribio la kuingia katika mkondo wa kukopa. Rais alisema kuwa kiasi kilichokubaliwa ndicho kinachohitajika kwa sasa.
Additional indicators of rising confidence include the performance of issue of the Eurobond, infrastructure bond, and increased liquidity in the
Takwimu za ziada, kuongezeka kwa imani pamoja na watekelezaji wa masuala ya hivi majuzi ya Eurobond, dhamana ya miundombinu na kuongeza ushuru katika soko imeleta mabadiliko.
As a result of robust measures to enforce fiscal and implement prudent debt management, successful turnaround has moved away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and establish conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound.
Kutokana na hatua madhubuti na kutekeleza usimamizi wa deni kwa uangalifu, mabadiliko yaliyofaulu yamefanywa Kenya kuepuka dhiki ya madeni, kuweka fedha zetu katika utaratibu mzuri wa kufanya kazi na kuweka hali muhimu ya kutekeleza ajenda ya mabadiliko ya uchumi kutoka mashinani kuelekea juu kuwa kwa msingi mzuri. Kwa hivyo uchumi wetu uko kwenye njia ambayo itaunda kazi zaidi na uwekezaji zaidi wa kifedha wa mali katika bidhaa na huduma na kuliweka taifa hili katika mkondo wa kuwaleta pamoja na kujumuisha wananchi wote.
Consequently, our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, usher this nation into era of
Na hazina ya kitaifa nchini Kenya iliongeza kuwa masoko ya mitaji ya kimataifa yanatoa biashara muhimu kwa serikali na shughuli iliyofanikiwa inasisitiza imani ya wawekezaji nchini Kenya. Deni hilo jipya lilikuja wiki moja tu baada ya Kenya kufungua zabuni kwa wamiliki wa dhamana wanaotaka kushiriki katika marejesho ya Eurobond yake ya kwanza iliyotolewa mwaka 2014. Serikali ya Marekani imeitaka mahakama ya kimataifa ya haki ICJ isiamuru kuondolewa bila masharti kwa majeshi ya Israel kutoka maeneo ya Palestina, kwani inazingatia ombi la maoni yake kuhusu uhalali wa uvamizi huo. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, mahakama juu ya Umoja wa Mataifa ambayo pia inajulikana kama Mahakama ya Dunia, iliombwa mwaka 2020 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa maoni yasiyo ya kisheria juu ya matokeo ya kisheria ya ukaliaji mabavu wa Israel. Ingawa mahakama haikuombwa kutoa maoni yake kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel katika maeneo yanayokaliwa kimabavu, mataifa mengi yanayoshiriki katika vikao hivyo yameitaka Israel kufanya hivyo. Israel ambayo haishiriki ilisema kupitia maoni yaliyoandikwa kwamba kuhusika kwa mahakama kunaweza kuwa na madhara katika kufanikisha kufikiwa kwa suluhisho linalojadiliwa. Na mashambulizi ya Israel yalipiga kitongoji cha mji mkuu wa Syria leo Jumatano asubuhi na kuwaua watu wawili na kusababisha uharibifu wa mali, kwa mujibu wa televisheni ya serikali ya Syria. Hakuna udhibitisho kuwa mashambulizi hayo yanatokea Israel, lakini televisheni ya serikali ya Syria iliripoti kwamba makombora kadhaa yalipiga kitongoji cha magharibi cha Suf, lakini haikufafanua au kusema ni watu wangapi waliouawa.
Kituo cha redio kinachounga mkono serikali cha Sham FM kilisema shambulizi hilo lilipiga jengo karibu na shule ya Iran. Rami Abdurrahman, ambaye anaongoza shirika la kufuatilia haki za binadamu la Syria, mfuatiliaji wa vita vya upinzani yenye makao yake nchini Uingereza, alisema watu wawili waliuawa walikuwa ndani ya ghorofa, lakini hakutoa vidokezo vyovyote kuhusu utambulisho wao. Israel mara chache haikubali hatua zake nchini Syria, lakini imesema inalenga kambi za wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran kama vile Hezbollah ya Lebanon, ambayo imetuma maelfu ya wapiganaji kuunga mkono vikosi vya rais wa Syria Bashar al-Assad. Na Februari 21 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mojawapo ya nchi zenye idadi kubwa ya lugha za asili duniani ikiwa na makabila 450. Wataalamu wanasema kuwa baadhi ya koo hupoteza lugha zao za asili kwa sababu ya mchanganyiko wa makabila au asili. Shirika ambalo linajifahamisha kama Muungano wa Misaada ya Kikristo linawahimiza Wakongo kutumia lugha zao za asili, huku ikiomba serikali ya DRC pia kutumia lugha zake nne za kitaifa katika sekta ya elimu. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Byobe Malenga, ana mengi zaidi.
Pasta Milenge Mwenye Lwata ni mratibu wa shirika la Muungano wa Misaada ya Kikristo maarufu kama Seki Kinshasa na mtaalamu wa lugha za Afrika. Anasema kusikitika kuona kwamba baadhi ya koo zimepoteza lugha zao za asili, akiwa na azma ya kuhamasisha watu kulinda lugha zao za asili.
Mani huku kwetu aliita lugha ya indigene, useme ya wasenzi, waliita lugha ya kishenzi, na wakati waliita lugha ya kishenzi watu walizarau lugha zao, na hivyo wakati walizidharau walizisahau hata kuzisema. Kwetu sisi, ya kwanza ni kusudi kufanya ile promotion ya hizi lugha za zamani ambazo ziko zinapotea. Ya pili ni kuzikinga kusudi zipate kukingwa, na ya tatu ya kiini chetu cha jambo hili ni kwamba tu kuonyesha kwa watu wapate kuelewa na kukamata umuhimu kwamba ni lazima tukinge lugha, sababu kuna hatari nyingi za lugha kufa.
Mwenye Lwata anafafanua zaidi kuhusu lugha za asili maarufu kama lugha mama.
Lugha ya kuzaliwa ni ile ambayo tumezaliwa ndani yake. Kwa Kifaransa wanaita, wengine wanaita patois, wengine wanaita dialect. Zile ni hizi tunaita lugha za kuzaliwa.
Raia katika mitaa ya mji wa Kinshasa nao wameangazia manufaa na vizuizi vilivyopo katika kufundisha lugha za asili nchini DRC.
Lugha mama inanikamatisha nguvu sana na jamaa langu, kama hata nikapata hiyo nasema katika Kifaransa emotion, nikapata kisirani nikafurahi. Ni mara mingi ni lugha ya kwanza imetoka ukinywa wangu, ni kusema kama ni lugha.
Pasta Milenge Mwenye Lwata ni mratibu wa shirika la Muungano wa Misaada ya Kikristo maarufu kama Seki Kinshasa na mtaalamu wa lugha za Afrika. Anasema kusikitika kuona kwamba baadhi ya koo zimepoteza lugha zao za asili, akiwa na azma ya kuhamasisha watu kulinda lugha zao za asili.
Mani huku kwetu aliita lugha ya indigene, useme ya wasenzi, waliita lugha ya kishenzi, na wakati waliita lugha ya kishenzi watu walizarau lugha zao, na hivyo wakati walizidharau walizisahau hata kuzisema. Kwetu sisi, ya kwanza ni kusudi kufanya ile promotion ya hizi lugha za zamani ambazo ziko zinapotea. Ya pili ni kuzikinga kusudi zipate kukingwa, na ya tatu ya kiini chetu cha jambo hili ni kwamba tu kuonyesha kwa watu wapate kuelewa na kukamata umuhimu kwamba ni lazima tukinge lugha, sababu kuna hatari nyingi za lugha kufa.
Mwenye Lwata anafafanua zaidi kuhusu lugha za asili maarufu kama lugha mama.
Lugha ya kuzaliwa ni ile ambayo tumezaliwa ndani yake. Kwa Kifaransa wanaita, wengine wanaita patois, wengine wanaita dialect. Zile ni hizi tunaita lugha za kuzaliwa.
Raia katika mitaa ya mji wa Kinshasa nao wameangazia manufaa na vizuizi vilivyopo katika kufundisha lugha za asili nchini DRC.
Lugha mama Mimi nimekamatisha nguvu sana na jamaa langu, kama hata nikapata hiyo nasema katika Kifaransa emotion, nikapata visikisirani nikafurahi. Ni mara mingi ni lugha ya kwanza imetoka ukinywa wangu, ni kusema kama ni lugha.
Pasta Milenge Mwenye Lwata ni mratibu wa shirika la muungano wa misaada ya Kikristo maarufu kama Seki Kinshasa na mtaalamu wa lugha.
Naam, ni taarifa yake Byobe Malenga kutoka Kinshasa, taarifa ambayo inazungumzia masala ya lugha ya mama ambayo kuna hofu ya kupotea kwa lugha. Na tukienda mbele ni kwamba ukosefu wa mtaji na ardhi bado ni changamoto kwa wanawake wanaojihusisha na kilimo licha ya wao kuchangia kwa kiwango kikubwa katika uzalishaji wa chakula katika mataifa mengi barani Afrika. Katika kongamano la kilimo lililoandaliwa Nairobi wiki hii, wadau wametoa wito kwa serikali na asasi za kiraia kuongeza juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu na pia kukabiliana na janga la njaa. Na mpisha Zainab Said anaripoti kutoka Kenya.
Mbuki Mburu ni mkulima wa mahindi na maharagwe kutoka Kenya na ni miongoni mwa asilimia 43 ya wanawake wenye mchango mkubwa kwenye kilimo katika mataifa yanayoendelea barani Afrika. Kwa zaidi ya miaka 7 ambayo amekuwa akifanya kilimo, kujitolea kwake na ujasiri vimekuwa nguzo ya mafanikio yake licha ya changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo.
Nilianza na watermelons, but challenges zikakuwa mingi, and especially around the pesticide, but also kwenye ninafanya huko Solai Nakuru kulikuwa na a lot of wanyama kama wale monkeys walikuja wanakuja wanaharibu watermelon. So nikasema wacha niende kwa a bit more also resistant crops, juu kule kuna kiangazi iko juu kidogo. So ndio nikasema wacha nifanye mahindi na maharagwe juu hizo ni zile mimea ile iko na resistant kidogo. So imekuwa na challenges kidogo kidogo, lakini tunaona serikali at least hizi inatupea subsidized fertilizer, kwa ingali wanatupea ile synthetic, na kwa muda unaona ile soil inapata acidity, so unaona tena mazao inaenda ikipunguka.
Ili kutatua tatizo la umiliki wa ardhi, yeye ameamua kukodisha kwa muda mfupi. Aidha, anasema licha ya mafanikio madogo aliyoyapata, changamoto inasalia kuwa rasilimali fedha za kumwezesha kumudu teknolojia mpya ya kilimo ili kuimarisha mazao yake.
Unajua agriculture kuna vile risk inaonekana ni kama iko juu zaidi, na ukiangalia hao finance organization wanaangalia wale watu wako na mashamba makubwa, wale wanaweza kulipa inaitwa bima insurance. Sisi watu wako na mashamba kidogo kidogo wanaona ni kama hawataweza sana kusupport.
Nicholas Msisi ambaye ni mtaalamu wa teknolojia ya kilimo kutoka Uganda anasema wanawake na vijana wana mchango mkubwa katika kutatua changamoto za usalama wa chakula barani Afrika kupitia mifumo ya kidijitali. Pia ameongeza kuwa wakati umefika kwa mataifa barani Afrika kuhakikisha masomo ya kilimo katika vyuo vikuu yanawapa ujuzi wa kuthamini kilimo.
Like we've seen in different countries.
Kama tunavyoona katika nchi mbalimbali, kuna swala la ubunifu miongoni mwa wanafunzi katika vyuo vikuu. Zaidi ya kuwafunza tu, ni vipi tunaweza kwanza kuonyesha kwa vitendo zaidi na kufanya ukulima kuvutia zaidi ili kumfanya mwanafunzi anapofuzu anakuwa mkulima na sio kusoma kwa ajili ya kupitia mitihani.
Kama ilivyo katika sekta mbalimbali, mabadiliko ya hali ya tabia nchi yameathiri wakulima wadogo ambao idadi kubwa ni vijana na wanawake. Wadau sasa wanapendekeza serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwekeza zaidi katika kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba. Peter Juma ni afisa mkuu wa mipango katika shirika la kutengeneza mitambo ya unyunyiziaji maji mashamba la Kickstart.
Afrika ekonomi yetu inaangazia ukulima. Bado hatujakuwa industrialized ile ambayo tutatengeneza kazi za kutosha za kuchukua vijana wetu. Sasa lazima tuangazie ukulima na tuwaelekeze vijana wetu kujua ya kwamba katika ukulima wanaweza kujitoselesha, wanaweza tengeneza pesa na waweze kujimudu.
Yanajiri haya waandalizi wa kongamano hili la 7 la kilimo barani Afrika lililowaleta pamoja wakulima wabunifu katika kilimo, watunzi wa sera kutoka takriban mataifa 35 barani Afrika. Aidha, wamependekeza kuimarishwa kwa mafunzo ya mara kwa mara kwa wakulima ili kutatua tatizo la uharibifu wa mazao baada ya mavuno na pia kuimarisha kipato cha wanawake na vijana wanaofanya kilimo.
Tahir Abdul Bari ni mkurugenzi mkuu kampuni ya maandalizi maonyesho ya TAB.
We expose the youth to the technologies which are
Tunawapa vijana fursa ya kutangamana na teknolojia mbalimbali zilizopo katika kilimo na pia kuweza kujionea yanayoendelea duniani. Katika maonyesho haya kuna kampuni mbalimbali ambazo zimevumbua teknolojia tofauti zilizoundwa kwa ajili ya wakulima wadogo na pia mashamba ya Afrika. Kwa hiyo nadhani jambo la maana wao kujionea na kuona kinachowavutia.
Kwa kauli moja, washiriki wa kongamano hili la saba la kilimo barani Afrika wanahakiki umuhimu wa serikali za Afrika kuwekeza katika teknolojia ili kuhakikisha kwamba chakula kinachozalishwa kinaweza kuwatosheleza wananchi wake na pia kuhakikisha usalama wa chakula barani. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Naam, asante Zainab ukiwa Nairobi, Kenya. Mtazamaji, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.swahili.com. Tunapumzika kidogo, tunarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Naam, karibu tena. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Sasa tuelekee katika chumba cha habari kujua mengi na mpisha Abdul Shakur Abud.
Asante Uba. Katika habari zingine ni kwamba waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na Rais Luiz Inacio Lula da Silva Brazil katika mji wa Brasilia hii leo Jumatano, wakati kuna mvutano kati ya Brazil na Israel juu ya vita vya Gaza. Blinken akiwasili katika mji mkuu wa Brazil jana usiku ili kuhudhuria mkutano wa mataifa 20 tajiri duniani G20, na alikutana hii leo na Rais Lula da Silva ambaye siku ya Jumapili alieleza mashambulizi ya Israel huko Gaza ni mauaji ya kimbari na kulinganisha na mauaji ya Mayahudi yaliyofanywa na Hitler. Israel ilijibu kwa hasira na kusema kiongozi wa Brazil hatokaribishwa Israel kutokana na tamshi yake. Na jana kwenye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Marekani ilitumia kura yake ya turufu kupinga mswada wa kutaka kusitishwa mapigano Gaza na kupinga tuhuma kwamba Israel inatenda mauaji ya kimbari. Baada ya mazungumzo yake mjini Brasilia, Blinken anafuatana na Rais Lula da Silva hadi Rio de Janeiro kuhudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G20 ambapo mwenzake wa Russia Sergei Lavrov anatazamiwa kuwepo huko. Vyama viwili vikuu vikongwe vya Pakistan vimefikia makubaliano ya kushirikiana kuunda serikali ya muungano na hivyo kumrudisha madarakani Waziri Mkuu Shehbaz Sharif na kuacha kando wanasiasa watiifu na waziri mkuu wa zamani aliye kifungoni Imran Khan, licha ya kwamba wameshinda viti vingi kwenye uchaguzi wa mwezi uliopita. Chama cha Pakistan Muslim League Nawaz PMLN kinachoungwa mkono na jeshi na chama cha Pakistan People's Party PPP vimesema kwamba vimefikia makubaliano baada ya siku kadhaa ya majadiliano juu ya kuunda serikali ya muungano ya walio wengi bungeni itakayovihusisha pia vyama vidogo baada ya uchaguzi wa Februari 8 kutopata mtu au pata chama kimoja kupata ushindi mkubwa unaohitajika kuunda serikali. Wagombea watiifu wa chama cha Khan cha PTI walipata viti vingi, lakini kulazimishwa kugombania kama wagombea huru baada ya chama chao kuwekwa vikwazo vigumu kabla ya uchaguzi ambao umegubikwa na tuhuma za wizi. Polisi wa India nao wamefyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya maelfu ya wakulima walipojaribu kuanza tena maandamano yao kuelekea mji mkuu wa New Delhi baada ya kukataa pendekezo la serikali hii leo juu ya mazungumzo ya bei za bidhaa zao. Wakulima wamekataa mazungumzo hasa kufuatia kuuliwa kwa mmoja kati ya wakulima wao hii leo kufuatia mapambano na polisi. Sababu ya kifo hicho hakijulikani bado. Wakulima wakiwa na matrekta wamekusanyika katika vituo vya mpakani vya majimbo jirani ya New Delhi ya Punjab na Haryana, na walionekana wakikimbia baada ya kushambuliwa na gesi ya kutoa machozi. Polisi wamechukua hatua hiyo baada ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kutoa pendekezo jipya la kuanza tena mazungumzo juu ya matakwa ya wakulima hao. Wakulima hao wengi kutoka jimbo la kaskazini la Punjab wamekuwa wakidai bei za juu za bidhaa zao na sheria kulinda mazao yao. Nao wakulima katika baadhi ya nchi za Ulaya wameanza tena maandamano yao hii leo Jumatano. Mamia wakulima wa Hispania waliingia katikati ya mji mkuu wa Madrid kwa trekta zao. Wakulima hao wanasema kanuni za kulinda mazingira katika nchi zao zinawafanya kuwa katika hali ngumu ya kushindana na wenzao wa mataifa mengine yasiyo wanachama wa umoja huo. Wanadai bei nzuri zaidi kwa bidhaa zao. Maandamano kama hayo yamefanyika Ugiriki ambako wakulima walikusanyika nje ya jengo la bunge mjini Athens tangu jana usiku. Wakulima hao wanadai kwamba bei za juu za nishati na gharama za uzalishaji pamoja na matatizo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni mambo ambayo yanakuwa ni ngumu kwa sekta yao. Wanataka fidia zaidi kutokana na majanga asili, kupunguziwa kodi ya mafuta ya diesel na kulindwa dhidi ya mashindano ya kigeni.
For who? Eurobond for who?
Maandamano kama hayo vile vile yamefanyika katika nchi ya Ufaransa, Poland na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya. Ni hayo tu kutoka chumba chetu cha habari. Kwako Huba.
Asante sana Abdushakur Aboud.
Shukran.
Na mtazamaji, tunaendelea kusubiri makala ya spoti kuweza kujua ni yapi yanaendelea katika uwanjani, lakini vile vile kupitia VOA Swahili unapata taarifa kamili kuhusu mambo ambayo yanaendelea duniani na vile vile katika bara la Afrika, ambapo pia tunasubiri kufuatilia taarifa kuhusu kujiuzulu kwa waziri mkuu katika taifa la DRC, kwamba ni yapi yanaendelea na mazungumzo yamefikia wapi, kwani ni moja ya taarifa ambayo yamezua hisia mseto katika taifa hilo. Na vile vile pale nchini Kenya, jinsi mambo yanavyokwenda kulingana na Rais William Ruto, huenda sasa Kenya imeondoka katika ile wanaita hatari ya kuendelea na kukomboa taifa hilo kuhusiana na masala ya deni baada ya kuinuka na Eurobond. Sasa ni spoti na nampisha mwenzangu Eid Ligongo.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia kuangazia hatua ya Thomas Tuchel kutangaza kuondoka katika nafasi yake kama kocha mkuu wa Bayern Munich mwishoni mwa msimu wa ligi ya Ujerumani Bundesliga. Timu yake ilitangaza. Bayern ilijikuta katika kipigo cha goli 3-2 wakiwa Bochum katika mchezo wa Bundesliga Jumapili, siku kadhaa baada ya kipigo cha goli 1-0 katikati ya wiki dhidi ya Lazio katika mchezo wa klabu bingwa ambacho kilifuata baada ya kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa Bayer Leverkusen. Kipigo hicho kimefanya klabu hiyo ambayo imeutwaa ubingwa mara 11 kuwa nyuma ya Leverkusen kwa pointi 8 huku zikiwa zimesalia raundi 12 za michezo kabla ya kumalizika kwa ligi ya Bundesliga. Gari mpya ya Red Bull kwenye mbio za magari za Formula 1 iliingia katika uwanja wa mashindano kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu mjini Silverstone Jumanne iliyopita, ambapo dereva Max Verstappen na Sergio Perez waliendesha gari hilo jipya kwa mizunguko michache nchini Uingereza, ambapo kulikuwa na unyevunyevu kabla ya majaribio ya Bahrain yanayoanza leo Jumatano. Bingwa huyo aliyetawala mwaka 2023 akishinda mara 21 katika mbio 22 alizindua gari jipya la RB20 wiki iliyopita likiwa na baadhi ya vitu vipya vitakavyozidisha upinzani wa timu ya Mercedes kama ilivyokuwa katika msimu uliopita. Na mchezaji nambari 2 kwa ubora duniani Carlos Alcaraz alilazimika kujiondoa mchezoni. Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia kuangazia hatua ya Thomas Tuchel kutangaza kuondoka katika nafasi yake kama kocha mkuu wa Bayern Munich.
Naam, asante sana Idi Ligongo kwa taarifa ya mchezo. Mtazamaji, kama unavyojua, kila Jumatano ni makala ya teknolojia, na wiki hii tuko katika taifa la Kenya ambapo shirika moja la serikali ya Kenya inasaidia wanafunzi kutoka familia ambayo ni yenye kipato cha chini kupata mafunzo katika maabara ambayo zinatumia nishati ya jua na ni nafuu kutumia majengo ya kudumu. Mwandishi wa VOA Victoria Munga na taarifa kamili, lakini mwenzangu BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
If you are not able to capture the clear.
Paul Githaiga ni mwalimu katika chuo kiitwacho Utawala nchini Kenya. Kwa muda mrefu wa kazi yake kama mwalimu wa sayansi alifunza kinadharia tu. Githaiga anasema kuanzisha maabara hakungewezekana katika shule alikofundisha.
Most of the items that were there.
Vitu vingi vilivyokuwepo vilipatikana tu kwenye vitabu kama michoro na picha, na mwalimu hawezi hata kuonyesha kuwa hiki ndicho kinaelezwa ndani ya kitabu.
Lakini kuanzishwa kwa maabara hii inayoweza kuhamishwa kulichochea masomo ya sayansi na miradi ya utafiti ya wanafunzi. Maabara zimejengwa kutokana na nyenzo au vifaa vya asili kama mbao na zimefungwa magurudumu ili kurahisisha uhamishaji, na zinatumia nishati ya jua, hali ambayo inasaidia katika shule zisizo na umeme wa kutosha au zisizo na umeme kabisa. Shule zinaweza kununua maabara hii kwa takribani dola za Marekani 1,000. Watengenezaji wa maabara hizo, kitengo cha uzalishaji wa vifaa vya shule nchini Kenya, SEPU, wanasema hiyo ni tofauti kubwa ikilinganishwa na takribani dola 20,000 ambazo zinahitajika kujenga maabara ya kudumu. Wanafunzi kama John Mokaya mara nyingine hawangekuwa na nafasi ya kutumia maabara.
I got to understand many things.
Ninaelewa mambo mengi ambayo katika darasa la saba tulikuwa tukiyaona tu kwa kitabu, lakini sasa tunaona kwa uhalisia jinsi kila kitu kinavyofanya kazi, na kutokana na hilo sisi tunaweza kuwa watu muhimu katika siku zijazo.
Joel Mabonga ni mkurugenzi mtendaji wa SEPU na anasema mchakato wenyewe pia unajali walimu wenyeji tofauti na ilivyo kwa uagizaji kutoka nje.
It understands the dynamics of our education.
Maabara inatilia maanani mafunzo ya walimu nchini Kenya, tofauti na kama tungepata ubunifu kutoka nje ambapo ingetubidi kuufanyia ukarabati ili kutoshea kwa mazingira ya ndani. Hili ni suluhisho la asili na kwa hivyo litachochea ubunifu zaidi, na sisi tayari tunafikiria kuhusu njia zingine za kuiboresha.
Zaidi ya maabara 500 zinazohamishika zimesambazwa kwa shule za vijijini na mijini, na shule zinaweza kulipa kwa awamu.
The mobile laboratory is coming.
Maabara inayohamishika imeambatana na vifaa kama vile darubini na kemikali mbalimbali ili kumsaidia mwalimu na mwanafunzi kuweza kufanya majaribio mbalimbali. Pia tuna vyombo mbalimbali vya glasi. Kwa upande wa hatua za usalama, pia kuna kifaa cha kuzima moto.
Gharama ya elimu inatajwa kama kikwazo kikubwa cha kifedha nchini Kenya na nchi zingine nyingi barani ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kulingana na Benki ya Dunia. Lakini kwa ubunifu kama huo, viongozi wanaamini kwamba wasiwasi kama huo unaweza kupungua.
Naam, asante sana BMJ. Makala ya teknolojia tukamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Hubbah Abdi. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na mengine kwa njia ya redio ambapo itakuwa ni sekunde chache kutoka sasa. Kwa heri mtazamaji.